Rais wa Marekani Donald Trump alisema Jumapili bila kutaja ushahidi kwamba tabaka fulani za watu nchini Afrika Kusini wamekuwa wakitengwa vibaya sana na kwamba anataka kukata ufadhili wa nchi hiyo hadi suala hilo litakapochunguzwa. Afrika Kusini inanyakua ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana, Trump alisema kwenye chapisho lake la mtandao wake wa kijamii Truth Social Media, kulingana na Reuters. Marekani haitanyamaza kwa hilo, tutachukua hatua pia. Nitakata ufadhili wote ujao kwa Afrika Kusini hadi uchunguzi kamili wa hali hii utakapokamilika, alisema Trump. Haijajulikana ni nini kilisababisha Trump kutuma ujumbe huo. Ubalozi wa Afrika Kusini mjini Washington DC haujatoa maoni yoyote kuhusu ujumbe huo. Marekani ilitoa karibu dola milioni 440 kwa ajili ya msaada wa Afrika Kusini mwaka 2023, data ya hivi karibuni zaidi ya serikali ya Marekani inaonyesha. Kwa sasa Afrika Kusini inashikilia wadhifu wa urais wa G20 baada ya hapo Marekani kuchukua madaraka. Mwezi uliopita, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema hana wasiwasi kuhusu uhusiano wa nchi hiyo na Trump. Alisema alizungumza na Trump baada ya ushindi wa uchaguzi mkuu na anatazamia kufanya kazi na utawala wake. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.